Ngoma inaanza na huyu dada anaitwa Elo, anaishi na mume wake hapa nyumbani, lakini washikaji wana maisha magumu mno. Kuna wakati nafikia hata kupata chakula inakuwa shida, na hii hali inamkeraga sana Elo. Anajihisi kama vile amejikatia tamaa kwenye haya maisha, anaona kama kila kitu hakiendi sawa na anajisikia kufadhaika kichizi. Yani hii siku ametoka kuoga akawa anataka kupaka losheni hivi, lakini anacheki kwenye kopo, losheni nayo imeisha. Yani hapo ndo akazidi kuchanganyikiwa mno. Huku pembeni tunamuona mume wake Elo, mshikaji anaitwa Kome, alikuwa na binti yao akimfundisha fundisha masomo pale na vitu kama hivyo. Washikaji wako bize mno, lakini licha ya kwamba mshikaji na familia yake wanapitia mambo magumu, jamaa hajawahi kukata tamaa kabisa. Muda wote utamkuta yuko na furahi na binti yake. Mshikaji ameahidi familia yake kwamba atafanya kila kitu kinachowezekana ili mradi tu familia yake iweze kupata furaha. Kwa hiyo amemwambia mke wake kwamba awe na uvumilivu tu. Sasa punde tukamwona Elo akaja pale sebuleni bana, ikabidi Elo awe na mazungumzo na mume wake, ambapo akamwambia binti yake kwamba aende chumbani kulala. Mshikaji akaja pale akamwambia kwamba vipi mke wangu, kila kitu kipo sawa? Lakini Elo anaonekana hayupo sawa. Mshikaji akawa anamhojioji pale na nini, ili mke wake amwambie kama kuna shida yoyote. Elo akawa anamlalamikia mchizi kinoma, yani kutokana na hali ngumu ya maisha ambayo washikaji wanapitia. Sasa kuna mzee fulani anaitwa Obaro, huyu ni rafiki yake sana Kome. Elo na mume wake Kome walikubaliana kwamba waende akaombe msaada kwa Obaro. Obaro ana pesa kinoma hapa mjini. Elo ndo akamkumbusha mume wake Kome, ehe, na kwa Obaro unaenda lini? Elo akasema kwamba nitaenda kesho. Sasa Obaro aga anawakwepa kwepa sana washikaji kuwasaidia, anakuwaga na visingizio vingi kinoma yani. Elo akawa analalamika mno, anasema hivyo matajiri wa siku hizi wakoje? Yaani pesa za kufanyia starehe, za kuhonga anazo, lakini za kusaidia mtu na familia yake hawezi. Elo akawa anamlalamikia kinoma Obaro, anasema kwamba Obaro ana roho mbaya na vitu kama hivi. Kome akamwambia kwamba lakini ni pesa zake, hatuwezi kumlazimisha, kwa hiyo ni uamuzi wake kutupa au kutokutupa. Elo akawa anamwambia mshikaji wake kwamba losheni yake imeisha, kwa hiyo anahitaji losheni mpya. Mshikaji akastuka kinoma, akamwambia kwamba si nimekununulia losheni wewe wiki 2 nyuma. Elo akamwangalia mshikaji, kumbe alikuwa anatania bana. Losheni alimnunulia miezi 2 nyuma, sio wiki 2 nyuma. Na kutania bana, ni miezi 2 nyuma, lakini usijali, nitafanya kila kitu nachoweza ili kukuhudumia na kukutafutia losheni nyingine, nami utapendeza tu. Mshikaji akawa anamwaga maneno mengi pale akimpozapoza mke wake na vitu kama hivyo. Je, umeishiwa bando au una haja ya kuishiwa pawa? Kwa kuwa unaweza kuperuzi na kuenjoy internet ya bei nafuu kutoka Halotel. Na huyu ni Don Bundles, amekuletea vifurushi vya internet nyingi kwa bei ndogo kabisa. GB 10 9500, GB 13 11500, GB 15 13,000 na kuendelea, bila kusahau GB 100 kwa 75,000 pekee. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616807602. Don Bundles, peruzi daily. Upande wa pili tunamwona Elo ameenda kwa mwanamke fulani hivi. Huyu mwanamke anaitwa Madam Okoko, ana duka la nguo kubwa sana hapa mjini. Sasa mara nyingi Elo mambo yake yasipoenda vizuri, akikosa hela ya kula na vitu kama hivyo, anakuja kwa huyu madam kumwomba msaada. Kwa hiyo leo akaja tena kumwomba msaada, ila huyu madam akawa anamkazia, anasema kwamba ameshamkopesha karibia mara tatu na Elo hajamlipa, kwa hiyo awamu hii hatompa hata senti. Elo akawa anatia huruma mno, anamwambia nisaidie, familia yangu italala njaa. Madam Okoko anamwambia kwamba mimi ndo nilikutuma uolewe na mwanaume ambaye hajiwezi. Akana mtukana kinoma. Punde kuna washikaji wakatokea pale. Mshikaji anaitwa Ovie, alikuwa na pisi yake. Sasa mshikaji alikuwa ameileta hii pisi kuchagua chagua nguo na vitu kama hivyo. Basi huyu pisi akaenda na Madamu Okoko huko nyuma kuchagua nguo. Kwa hiyo pale akabaki Ovie na huyu Elo. Sasa mshikaji akatokea kuvutiwa sana na Elo, akawa anamuuliza maswali mawili matatu pale, anamwambia kwamba unaitwa nani? Ila Elo yuko bize kinoma, yeye kichwani ameshavurugika hapo, anawaza familia yake itakula nini. Mshikaji akawa anajaribu kumhojioji na vitu kama hivyo, akamwomba na namba za simu, ila Elo alikuwa hampi ushirikiano kabisa. Sasa baada ya kumng'ang'aniza sana, Elo ndo ikabidi aanze kumpa ushirikiano, ambapo kwenye stori zao Elo akasema kwamba ana mpango wa kuja kufungua bekari kubwa hapa mjini. Mshikaji akasema oh, navutiwa sana na hilo wazo. Ovi akasema kwamba mama yake naye anafanya hii biashara ya bekari, kwa hiyo ndo maana amejikuta tangu akiwa kijana mdogo sana anavutiwa sana na haya masuala ya bekari. Ovi akamtia moyo sana pale Elo na akamwambia kwamba hii biashara ya bekari inalipa kinoma yani, na akasema kwamba yuko tayari kuwekeza kwa bibi hapa. Basi Elo naye akafurahi mno, akaona kama vile amepata mkombozi hivi. Kwa washikaji wakabadilishana pale namba na mawasiliano ili wakati mwingine waweze kujadili kuhusu hii biashara sasa. Basi tukatupa huku upande mwingine, huku kwa Kome akiwa kwa yule rafiki yake Obaro, yule tajiri sasa. Mshikaji anasema kwamba Obaro, naomba unisaidie basi familia yangu iweze kupata hata chakula. Unaweza kufikiria sasa, yani imefikia hatua tunashindwa hata kula.
Naomba unisaidie. Au unataka siku nikifa ndo uje msibani umwage pesa? Nisaidie basi nikiwa bado nipo hai. Mshikaji alikuwa anaongea maneno ya kusikitisha mno. Unajua huyo Obalo ana pesa, lakini waga anamzungusha sana mshikaji wake. Yaani waga anampa ahadi nyingi mno, lakini hajawahi kutimiza hata moja. Sasa baada ya Kome kulalamika mno, Obalo akatoa pesa akampatia mshikaji. Kome akaziangalia akamwambia kwamba Obalo, mimi ni rafiki yako, sitaki unipe pesa kwa sababu hii pesa utanipa leo, nitatumia kesho itaisha. Nataka unipe mchongo, nipe kazi, namna ya kuipataje hii pesa. Obalo akasema usiwaze, mimi na marafiki zangu nafahamiana nao, kwa hiyo kuna vitu naweka sawa hapa, nikishaongea nao kuhusu kazi wewe nitakuita tu. Basi mshikaji ikabidi ashukuru hata kwa hicho kidogo alichokipata. Huku upande mwingine tunamwona Elo amechafukwa kinoma, yani mara baada ya mume wake kupewa zile pesa na Obalo. Anasema kwamba hivi Obalo anatuonaje sisi? Sasa ndo msaada gani amekupa huu? Si bora asinge kusaidia kabisa. Elo akawa analalamika mno. Anasema kwamba Obalo ana roho mbaya kwa sababu yeye alitegemea labda Obalo atampa mume wake kazi, lakini cha ajabu amempa pesa. Ikabidi Kome awe na kazi ya kumtuliza mke wake leo. Anamwambia kwamba inabidi tushukuru hata kwa hichi kidogo tulichokipata. Kumbuka ni pesa zake, sio zetu. Elo akamwambia kwamba unakumbuka na wewe ulimsaidia? Si unakumbuka alikuja na shida ukamsaidia? Sasa iko hivi, Obalo ni mwanasiasa mkubwa sana na ana cheo kikubwa. Sasa wakati wa kampeni, Kome ndiye aliyomsaidiaga pesa za kampeni. Obalo alikuwaga hana pesa kabisa, ila alikuwaga na nguvu ya kisiasa tu. Kwa hiyo kipindi hicho Kome alikuwaga na pesa mno, akamsaidiaga Obalo. Kwa hiyo baada ya Kome kufilisika kabisa, tegemeo lake likawa kwa mshikaji wake. Akawa anategemea kwamba Obalo atarudisha fadhila, lakini ikawa kinyume. Mshikaji akawa anampiga kona kona nyingi, anamzungusha. Kwa hiyo hichi kitu ndo kitu ambacho kinamkelaga sana Elo, akikumbuka namna ambavyo alimsaidia Obalo, alafu sasa hivi mshikaji anawakwepa kwepa, basi anachoka kabisa. Ila Kome akawa anamwambia kwamba inabidi wavumilie tu, kila kitu kitakuwa sawa. Mshikaji akawa anasema kwamba atapambana mno kuhakikisha kwamba anakuwa kama zamani, kwa sababu kama nilivyokuambia zamani mshikaji alikuwa na pesa nyingi mno. Sasa kama unakumbuka, Elo alikutana na Ovi, yule mshikaji ambaye alimwahidi kwamba yuko tayari kumsaidia. Ikabidi Elo ndo ampe hizi taarifa mume wake, anamwambia kwamba amekutana na jamaa fulani hivi ana pesa nyingi mno, anataka awekeze kwenye biashara yake. Anasema kwamba na madamu Okoko ameniambia kwamba yule mwanaume ni mwema sana, ni mtu mzuri tu, kwa hiyo anaweza kutusaidia. Mshikaji akasema kwamba yani ndo umekutana naye alafu unasema kwamba ni mtu mwema, mtu ambaye ufahamiane naye kabisa alafu unamsifia hivyo. Mshikaji akawa anaweka doubt hapa, akawa anahisi kama kuna kitu hakipo sawa hivi. Elo akamwambia kwamba lakini hizo pesa hanipi bure, ni anawekeza, tunafanya biashara, yeye apate na mimi nipate. Mshikaji akawa anaonekana kama vile ile swala hataki kulikubali kabisa. Elo anamwambia kwamba kwa hiyo utanisindikiza au? Elo alikuwa anataka amchukue mume wake uende pamoja kwa mshikaji yule Ovi sasa, ili waweze kusainishana mikataba na vitu kama hivyo, ila mshikaji hakuonesha kabisa kulikubali hili swala. Elo anasema kwamba kunipa pesa kwa ajili ya mtaji huna na kunisaidia na kimawazo kwenda kwa huyo mwekezaji hutaki. Elo akaonekana amechoka kabisa. Mshikaji akampiga macho hivi. Basi kesho yake asubuhi mshikaji akakubali kwenda na mke wake tu kwa yule Ovie sasa, yule ambaye anadai yeye ni mwekezaji. Wamefika hivi, mshikaji akawa anajisikia mno, akawa anawajibu ovyo ovyo tu, si ana pesa tena. Alivyomuona Kome pale, akawa anataka mfanye kama mshikaji aonekane kama vile yeye sio kitu na vitu kama hivyo. Kome anamuuliza kwamba saa, umetuambia kwamba umevutiwa na biashara yetu, unaweza kutuambia ni kwa nini? Mshikaji anasema kwamba usiniite saa, naitwa Ovie kama unavyoniona hapa. Akawa anavimba mno. Kila mara Elo akiongea, jamaa akawa anaonekana kama vile anatabasamu mno. Inaonekana kama kuna kitu anakitaka kwa Elo huyu. Anyway, tutajua zaidi huko mbele. Washikaji baada ya kutoka kule kwa ule mwekezaji, wakawa na mazungumzo hapa nyumbani, na leo mazungumzo hayo yakwenda vizuri kabisa. Kome alimaindi kinoma mara baada ya kwenda kwa Ovi, na akamwambia mke wake kwamba hatomruhusu kuchukua pesa za Ovi. Akasema kwamba yeye atapambana kadri awezavyo, alafu atawekeza yeye mwenyewe kwa mke wake. Elo anamwambia kwamba wewe, yani Mungu ametuletea msaada, alafu unaufukuza msaada. Hivi unajua kwa namna gani ambavyo hiyo biashara imekuwa ndoto yangu kwa muda mrefu sana? Au niambie tu kama uniamini, niambie kama uamini kama naweza kufanya hii biashara. Kome akamwambia mke wake kwamba nafikiri umesahau, kipindi nina pesa niliwekeza kwenye biashara nyingi sana ambazo zote zilikuwa zako. Kwa hiyo sio kwamba sikuamini, ni kwamba tu simwamini huyo mshikaji Ovi. Mshikaji akamkatalia kabisa mke wake kushirikiana na Ovi. Sasa kesho yake mida asubuhi hivi, Elo anashangaa kuna meseji kwenye simu yake Ovi alimtumia na akamwambia kwamba yuko hapo nje anamsubiria. Elo ndo akashangaa, ikabidi atoke chapchapu mpaka nje. Na kweli bana, akamkuta Ovi anamsubiria pale. Ovi alikuwa amemletea zawadi fulani hivi, ilikuwa kwenye kimzigo hivi, akampatia. Alafu akamwambia kwamba tayari ameshaweka mambo sawa, ameshaongea na wanasheria na kila kitu kwa ajili ya kuweza kufungua hiyo bakery. Elo akafurahi kinoma, lakini akasema kwamba lakini mume wangu hajakubaliana na hili swala kabisa. Ovi akamwambia hebu achana na mume wako bana, mtu mwenyewe hana hela huyo. Sasa kwa kuwa Elo na yeye ana shida na ana uhitaji wa pesa kinoma, yani ikabidi akubaliane na mchizi tu, kwa akakubali kushirikiana na Ovi kwenye ile bakery.
Sasa kuna siku Kome alikuwa anakagua kagua ndani bana, mara kuna mzigo akauona, ndio ule mzigo ambao Elo aliletewa na Ovi. Akaja akamuuliza mke wake kwamba na hii ni nini? Elo akawa anajingatangata pale maneno, akawa anashindwa kumwambia mshikaji kwamba huu mzigo amepewa na Ovi. Kwa hiyo akawa anaogopa kinoma yani. Mshikaji akawa anamwangalia, ikabidi bibie ndo aanze kujitetea sasa. Akawa anasema kwamba huo mzigo amepewa na Madamu Okoko. Mshikaji akamwambia kwamba Madamu Okoko, lakini Madamu Okoko anatudai madeni mengi mno na hatujamlipa hata deni lake moja. Umeenda tena kukopa mzigo mwingine? Mke wake akasema hapana, amenipatia tu, yani amejisikia kunipa yeye akanipatia. Mshikaji akawa anashindwa kumuelewa mke wake, anasema mwanamke vipi, mbona simuelewi? Hapo Elo alikuwa na uoga mno, akawa anamuogopa kinoma mume wake. Basi akajitahidi kutungatunga uongo pale mpaka mshikaji ikabidi akaushe tu. Sasa mambo akaendelea bwana. Siku nyingine tena, kumbe Elo aliletewa simu tena na Ovi. Mshikaji anakuja ndani hivi, mtoto wake ndo akamwambia kwamba baba, mama ana simu mpya. Mshikaji akasema una simu mpya? Basi akawa anatabasamu pale bila kujua kama hiyo simu amepewa na Ovi. Kwenye kumhojihoji tena pale, Elo akasema kwamba hiyo simu amepewa na Madamu Okoko. Hakusema kwamba simu imetoka kwa Ovi, ikabidi amfiche tena kwa mara nyingine mume wake. Upande wa pili tunamwona Elo ameenda tena kwa Madamu Okoko. Sasa akashangaa kulikuwa kuna zawadi nyingi mno pale, ambapo huyu madamu akawa anamwambia kwamba hizi zawadi zimetoka kwa Ovi. Sasa Elo akawa anashangaa kinoma yani. Anasema mbona zawadi nyingi hivi, na zile zawadi zilikuwa na thamani kama milioni 1.5 hivi. Elo akasema kwamba hawezi kuzipokea hizo zawadi. Madamu Okoko akamwambia kwamba unasemaje wewe? Hivi unajua kwamba Ovi ameingia gharama kubwa kukununulia hizo zawadi, alafu zikatae? Elo akasema kwamba hata hivyo nisipozivaa atajuaje sasa? Madamu Okoko akasema kwamba ni uamuzi wako, lakini kwa mimi ninakushauri kwamba ungezichukua tu. Ila Elo akawa anakataa, anasema kwamba mume wake atamuua. Madamu Okoko akamwambia kwamba na mbona ameshakuua na umaskini, akuue mara ngapi sasa? Madamu Okoko akawa anamtetea Ovi kinoma yani, anasema kwamba Ovi ni mwanaume bora, ana pesa na nini, na kwamba atamfaa Elo, na akawa anamshawishi kwamba itakuwa ni vyema kama Elo ataachana na mume wake na aende kwa mshikaji Ovi sasa, kwa sababu mshikaji ana pesa mno. Akamwambia kwamba atambadilishia maisha yake na maisha yake atakuwa bora kabisa. Ila Elo akawa anaogopa mno, anasema ametoka mbali na mume wake, kwa hiyo inamuia ugumu sana kumwacha mume wake. Akawa anasema kwamba masuala ya pesa na nini ni vitu vya kupita tu, na naamini ipo siku mume wake atapata pesa. Sasa huyu Madamu Okoko alikuwaga na mume wake, ila na yeye pia akajaga akaachika, na sababu ya kuachika ni kwamba mume wake hakuwaga na pesa na yeye. Sasa kuna litajiri Madamu Okoko alilipataga ambao ndo lilimbadilishia maisha, likamfungulia hadi ile duka. Sasa Madamu Okoko akawa anatumia huu kama mfano sasa, akawa anamwambia Elo, unaona mimi maisha yangu yalivyobadilika, laiti ningekuwa mjinga kama wewe ningekuwa naendelea kuhangaika, kwa hiyo jiongeze binti. Akawa anamshawishi kinoma pale. Basi upande wa pili tunamwona Elo yuko nyumbani kwake na mume wake. Sasa mshikaji alikuwa anampa mke wake mipango yake. Sasa akawa anasema kwamba anataka apige kazi kinoma, yani ndani ya miezi 3 au 4 hivi. Anasema kwamba ana mpango wa kuja kuwa na kampuni kubwa ya magari hapa mjini na ana uhakika kwamba itamletea pesa nyingi sana. Anasema kwamba unajua, kwa sasa hivi sijapata tu mtu wa kuniamini, lakini kama ningepata mwekezaji ambaye akaniamini akawekeza kwenye wazo langu tungetajirika sana, lakini ipo siku tu mambo yataenda sawa. Sasa muda huo anaongea, Elo yuko busy anachati huko, sijui alikuwa anachati na Ovi, yani anajifanya kama vile amsikii mshikaji kabisa. Mshikaji akawa anapiga story yeye mwenyewe tu, ndo akaja kusanuka, mbona hapewi ushirikiano? Akamwambia kwamba wewe unanisikia kweli? Vipi kuhusu mpango wangu umenisikia? Elo anasema oh, vyovyote tu ili mradi wewe ulete hela humo ndani. Mshikaji akachoka kabisa, ameanza kuona vijitabia vya ajabu ajabu sasa hivi mke wake. Kuna namna mke wake ameanza kubadilika sasa hivi. Sasa hii tabia ya Elo kupewa zawadi alafu anazileta nyumbani ikawa imekithiri sana. Kila siku anakuja na zawadi mpya ndani, kiasi kwamba mpaka Kome akaanza kupata wasiwasi. Leo kuna mfuko wa zawadi aliukamata bwana, alafu ilikuwa imeandikwa kwamba hii zawadi imetoka kwa O. Ovi alikuwa hajamalizia jina lake, alikuwa ameweka tu O. Akamwashia moto kinoma mke wake pale, akanamwambia kwamba mzigo umetoka wapi. Elo acha aanze kujitetea pale, akawa anajiumauma maneno tu, akawa anasema kwamba amepewa na Madamu Okoko. Yaani aishaonaga Madamu Okoko ndio mtu wa kumsingizia. Mshikaji akamaindi kinoma, akasema kwamba hataki haya mambo ajirudie tena ndani kwake. Akasema kwamba kama mke wake atakuwa na shida yoyote ile, yeye mwenyewe ndo atamhudumia. Bas bana, upande wa pili tunamwona Ovi leo amekuja moja kwa moja paka nyumbani kwa Elo. Huyu jamaa ana kiburi kinoma yani. Kwa bahati nzuri Kome hakuwepo. Amekuja akawa anajaribu kumtongoza Elo nyumbani kwake. Yani fikiria, amemfuata Elo nyumbani kwake kumtongozea hapo hapo. Ila unaambiwa Elo alikuwa na uoga mno yani. Akawa anamwambia mshikaji kwamba itakuwa ni vyema kama ataondoka. Mshikaji akasema kwamba mimi siogopi kitu, lakini nimekuja kukupatia kiasi kidogo cha pesa. Akamwachia cheki kama ana hela 700,000 hivi, alafu akamwambia kwamba anamtaka awe naye kwenye mahusiano na kama Elo atakuwa tayari basi amjulishe. Kisha mshikaji akasepa. Basi mida ya jioni hivi tunamwona Elo na Ovi wametoka out, walikuwa Kwa sehemu fulani wanapata kinywaji. Taratibu Elo anaanza kuingia kwenye laini na anaanza kushawishika na pesa za mshikaji. Tunamwona Kome leo amewasha moto bana, ameenda kwa Madamu Okoko kumwashia moto. Akanamwambia kwamba nisikilize mwanamke, sitaki tabia ya kuwa unampampa zawadi mke wangu. Kwani nimekuambia mimi siwezi kumpa zawadi? Akamlalamikia kinoma hii siku Madamu Okoko. Madamu Okoko akamwambia kwamba una mke mzuri lakini umeshindwa kumgharamia, acha tumtafutie sisi wanaume ambao wanaweza kumgharamia. Mshikaji akasema kwamba ninakuheshimu sana, naomba hii tabia ife mara moja, afu kisha akasepa. Sasa huku ndani ugomvi ukawa mkubwa kila siku. Elo alivyojua kwamba mume wake ameenda kumfanyia vurugu Madamu Okoko, alimaindi kinoma yani, akaja akawa anamfokea sana mume wake. Hii siku aligombana mno, mshikaji akataka kumwasha kofi hivi. Elo akamwambia unataka kunipiga? Nipige, nakwambia unipige, wewe si ni mwanaume. Mshikaji akamwangalia akaona asepe tu. Kesho yake asubuhi na mapema Elo akapaki kila kitu chake, alafu akamwamsha mshikaji akamwambia kwamba anaondoka. Mshikaji akawa haelewi anaenda wapi, kucheki kumbe ni Ovi ndo amemwijia bana. Mshikaji akatoka nje hivi ndo akaona mke wake anabebwa, alihuzunika kinoma. Basi Elo akaletwa paka moja kwa moja nyumbani kwa Ovi huku. Sasa hivi ameshashawishika na mali za mshikaji, akawa anamwambia kwamba una nyumba nzuri sana. Mshikaji anamwambia kwamba sasa hivi hii nyumba ni ya kwetu wote, kwa hiyo jisikie kama uko nyumbani. Elo akawa anaona hapa si ndo amefika sasa. Basi mapenzi yakawa ni mengi mno. Mshikaji mara nyingine anamletea vijizawadi, makumbato na vitu kama hivyo. Basi bana, maisha yakaendelea kama kawaida. Sasa siku moja mshikaji alikuwa matembezi yake hivi, akaja akakutana na Elo akiwa pamoja na Ovi. Sasa Ovi akawa anamshobokea sana mtoto. Mshikaji akaona huyu ni farani, Elo anamshobokea mtoto wangu tena mbele yangu, akamwasha hiyo ngumi. Ikabidi mshikaji apoe tu akasepa. Sasa Kome huwa ana hasira kinoma na Ovi kwa kumchukulia mke wake. Alikuwa anampenda sana mke wake. Sasa siku moja akamfuata Ovi ofisini kwake, akamfanyia vurugu, akampiga mno. Ovi akakasirika mno. Ovi akapiga simu polisi kwamba Kome akamatwe. Kwa hiyo Kome akakamatwa na akaenda kufungwa. Sasa baada ya lile tukio kutokea, ikabidi Elo aende nyumbani kwake ili kwenda kumwangalia binti yake sasa, maana Kome si yuko jela. Akawa anampozapoza pale binti yake, anamwambia kwamba asiwaze, baba yake atatoka tu kule jela. Yule binti akawa anasema kwamba lakini atatoka lini? Ni siku ya pili sasa unaniambia kwamba atatoka jela, lakini mpaka sasa hivi hajatoka. Yule binti alikuwa analia mno. Punde yule dogo akalala, ikabidi Elo ampigie Ovi. Akamwambia Ovi kwamba afanye namna amwachie Kome tu kwa sababu binti yake anapitia matatizo makubwa sana, anamtaka baba yake. Mshikaji akasema nitamwachia nikijisikia. Elo akamwambia kwamba kama asipomwachia Kome basi hatarudi nyumbani kwa Ovi. Sasa baada ya kupita kama wiki moja hivi, tunamwona Kome ametoka jela kule, na aliyekuja kumtoa ni yule rafiki yake Obaro, yule mwanasiasa yule. Basi mshikaji akawa anamshukuru sana pale Obaro kwa kuweza kumtoa, ila pia akaanza kumlalamikia, akamwambia kwamba Obaro, kama ungenisaidia mapema hayo yote asingenikuta. Nimekuomba msaada mara nyingi, lakini umekuwa ukinizungusha zungusha kila siku na nipiga kona tu. Obaro akasema kwamba hiyo ndo shukrani unayonipa, vipi kama ningekuacha kule jela? Mshikaji akasema sawa, nakushukuru, lakini pia naomba unisaidie nipate kazi. Obaro akamwambia kwamba ampe muda ili aweze kumtafutia hiyo kazi, kwa kuwa anafahamiana na watu wengi sana, kwa hiyo atamtafutia tu kazi mshikaji, mshikaji awe na subira. Sasa muda huo kipindi washikaji wanadiskasi hao maswala, walikuwa kwenye taksi ya Obaro. Kome akamwambia mshikaji kwamba Obaro, lakini wewe una magari mengi, unaonaje kama ukiniachia hii gari nipige nayo ruti niwe dereva taxi ili niweze kuilisha familia yangu? Obaro akasema utanipa shilingi ngapi? Kome akasema Obaro, unataka hadi hela ya taxi? Obaro akasema ndio, najua siku hizi taxi zinapiga hela nyingi sana, kwa hiyo niambie utanilipa shilingi ngapi? Mchizi akamwambia kwamba lakini wewe unapata mshahara mkubwa sana serikalini na una biashara zako nyingi, hata hichi kipesa kidogo cha kwenye taxi nacho unakitaka. Obaro akamkazia akasema kwamba ni lazima ampe share yake. Basi washikaji wakakubaliana pale, ambapo Kome akamwambia kwamba acha apige ruti kama wiki moja hivi, alafu aone ataingiza shilingi ngapi. Baada ya hapo ndo atadiskasi namna ya kulipana. Basi Obaro akakubali kumwachia Kome gari lake. Basi mshikaji akaanza kazi yake ya udereva taxi bwana. Sasa leo kuna mteja alikuwa amemfuata bwana. Sasa kumbe ule mteja wanafahamiana, anaitwa Osas. Ndo akaja kushangaa kumbe wanafahamiana, akamwambia kwamba za siku nyingi. Mshikaji anasema safi, vipi kimekukuta nini? Sasa hawa washikaji bwana walisomaga wote kitambo sana huko. Sasa Osas akaja kushangaa kwamba mshikaji wake kumbe amekuwa dereva taxi. Kome akamwambia kwamba ni hadithi ndefu. Basi ikabidi washikaji waende hotelini wapate chakula alafu waweze kuzungumza. Sasa Osas anamiliki kampuni kubwa ya magari hapa mjini. Kwa hiyo kwenye stori mbili tatu na nini, si aliona mshikaji wake hana issue yoyote, akamwambia kwamba atampa kazi kwenye kampuni yake, na akasema kwamba kuanzia leo Kome ndo atakuwa meneja wake na kila gari ambayo ataiuza Kome atachukua 5% ya mapato. Mshikaji akafurahi kinoma, hakuamini kama maisha yake yanaenda kubadilika hivyo. Basi ikapita miaka 2 bana, ambapo tukatupwa moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Elo pamoja na Ovi. Washikaji, acha mizozano ianze sasa. Sasa huyu Ovi waga anapenda sana chini, anapendaga sana wanawake mno. Sasa Elo alikuja kugundua kwamba Ovi ana kimchepuko huko, akawa anamlalamikia mshikaji, anasema kwamba aliacha kila kitu, alimwacha mume wake, alimwacha mtoto wake, aliacha familia yake kiujumla kwa ajili ya Ovi, alafu mshikaji anakuja kuleta pigo za ajabu.
Ovi akawa anamjibu ovyo ovyo tu pale. Basi Elo akawa anajuta mno, akawa mpaka anamkumbuka mume wake. Upande wa pili tunamwona Kome ameshakuwa na maisha mazuri kabisa, sasa hivi ana pesa nyingi mno, alafu na pisi yake moja inaitwa Sara na ile pisi inampenda kichizi yani. Basi washikaji wakawa nakula good time na nini pale, unaambiwa Kome sasa hivi hataki kusikia hata jina la Elo, ameshamsahau kabisa. Basi maisha akaendelea bana, ambapo mara moja moja Elo akawa anakuja kumuona binti, alafu Kome akawa anamchukua mwanamke wake anasepa. Sasa hichi kitu Elo kikawa kinamuuma kichizi yani, akawa anaona wivu mno. Si akawa anabaki pale na binti yake wanapiga stori mbili tatu. Upande mwingine tunamwona Elo yuko pamoja na Ovi. Mara ghafla mlango ukagongwa, kumbe walikuwa ni maafisa wa polisi bwana. Washikaji wanadai kwamba amekuja kumchukua Ovi. Sasa iko hivi, Ovi ni tajiri sawa, lakini utajiri wake unatokana na kufanya biashara haramu. Jamani, mwizi wa mitandaoni huko, kwa ameshafanyaga wizi sana, na hii siku leo ndo amekuja kukamatwa. Sasa Elo hakuamini kabisa macho yake, kwa sababu alikuwa anadhania mshikaji labda ni mfanyabiashara tu. Basi Ovi akakamatwa, lakini pia Elo naye akakamatwa. Na sababu ya Elo kukamatwa ni kwamba kuna dokumenti fulani hivi za wizi ambazo Ovi aliwahi kumsainisha Elo bila Elo yeye kujua. Kwa hiyo Elo akajikuta ameingizwa mkenge. Moja kwa moja tukatupwa mpaka jela huku ambako Kome amekuja kumwona Elo, akawa anamuuliza nini kimempata. Elo ndo akaanza kumwelezea mshikaji. Kwa maelezo yake anasema kwamba kuna siku Ovi alimfuata na akamwambia kwamba anataka kumnunulia nyumba. Basi Elo akafurahi kinoma yani, na akampatia dokumenti fulani hivi, akamwambia kwamba anatakiwa zisaini hizo dokumenti, kwamba akishazisaini hizo dokumenti ndipo atapata nyumba yake. Sasa kumbe ile dokumenti aliyosaini ilikuwa ni document ambayo inahusisha nyaraka za wizi. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa sababu ya Elo kuhusishwa kwenye hizi kesi. Elo akawa anamuomba msamaha kinoma Kome, anamuomba kwamba amsaidie na vitu kama hivyo. Ila Kome anasema kwamba wewe uliniacha, mimi siwezi kukusaidia. Kome akamkazia sana mke wake wa zamani pale. Sasa huku nyumbani kwa Kome, binti yake alikuwa analia kila siku tu kwa sababu si anajua mama yake yuko gerezani, kwa hiyo alikuwa hana raha kabisa. Sasa hichi kitu Sara akaja akakiona, akaona sio sawa kabisa. Akamfuata Kome akamwambia kwamba hivi unataka binti yako afe au? Sara akajaribu kumshawishi mshikaji kwamba akamtoa Elo kule gerezani kwa ajili ya binti yao. Mshikaji akaona isiwe kesi, akaenda akamtolea zamana na Elo akabahatika kutoka kule jela. Basi Elo akawa anakuja mara kwa mara kumwomba msamaha mshikaji, ila mshikaji akawa anamkatalia tu. Mshikaji anasema sasa hivi ana penzi lake jipya, hataki tena kurudia matapishi. Sasa hili swala lilikuwa linamuuma sana Elo. Sasa alivyotoka kule jela alikuwa anaishi kwa shoga yake fulani hivi, maana alikuwa na nyumba yoyote ya kuishi. Basi shoga yake siku moja akamwambia kwamba inabidi ukubaliane na hali tu, kwa sababu umeshampoteza huyo mwanaume, kitu ambacho kimeshatokea kimeshatokea. Basi akawa anampa sana moyo shoga yake pale, akimwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa tu na siku moja atapata mwanaume mwingine. Ila Elo hakukoma, kila siku akawa anaenda nyumbani kwa mshikaji kumwomba msamaha, anapiga magoti, anajiliza na vitu kama hivyo. Kome akawaga anamtimua mno, hakuwahi kumkubalia kabisa. Basi baada ya kupita kama miezi mitatu hivi, Elo akaja kufungua bekari yake, kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana. Basi akawa anapiga piga usafi pale kwenye bekari yake, lakini punde tunamshangaa Kome amefika pale, amekuja kufanya nini? Elo yeye mwenyewe akashangaa. Washikaji ndio ikabidi waanze kuzungumza bana. Sasa kuna mwekezaji ambaye alimfataga Elo na akamwambia kwamba yuko tayari kuwekeza kwenye wazo lake la bekari, na huyo mwekezaji ndio aliyomsaidia Elo kifedha ili aweze kufungua hii bekari. Sasa Elo hakujua kwamba huyo mwekezaji ametoka wapi. Kumbe huyo jamaa alitumwa na Kome bana. Kome hakutaka kwenda yeye moja kwa moja ili aonekane kama amemsaidia Elo, kwa hiyo akaamua kutumia mtu. Kwa hiyo hii siku Kome ndo akaweka kila kitu wazi na akasema kwamba ndo alimtuma ule mshikaji. Basi Elo akawa anamshukuru kinoma yani. Lakini pia Kome akaweka hisia zake kwa Elo, anasema kwamba bado anampenda sana na anataka warudiane. Elo akastuka, akasema na vipi kuhusu Sara? Kome akasema kwamba amejaribu kuwa kwenye mahusiano na Sara lakini amegundua moyo wake bado upo kwa Elo. Kwa hiyo hivi Kome na Sara waliamua kuachana tu, kwa sababu Sara yeye mwenyewe aliona anadeti na mwanaume ambaye moyo wake uko kwa mwanamke mwingine yule. Kwa hiyo washikaji wakakubaliana kwamba wawe marafiki tu. Basi Kome na Elo wakarudiana na wakapendana sana. Kisha washikaji wakala kisi moja safi sana na makumbato mengi mno. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa movie inayoitwa Endless Love. Niandikie maoni yako, umeonaje movie hii? Hapa ni High 14 Recap na mimi hapa ni Clever OG. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.